Tunauona na kutoka maelekezo yametoka, kazi inaenda vizuri. Mkandarasi ameongeza idadi ya wataalamu, lakini mkandarasi ameajiri mafundi wengi. Mkandarasi ameshafanya taratibu hata za manunuzi ya mitambo. Kwa hiyo kazi inayoendelea hapa ni ya muda mfupi sana, na tunatarajia kufikia mwishoni mwa mwezi huu hatua itakayofikiwa ni ya ukamilishaji mdogo mdogo. Na kwa maelezo ambayo nimeyapata kwa msimamizi wa mradi ambaye ni mshauri lakini mkandarasi, na kwa namna ambavyo nimeona spidi, nimetembea maeneo yote huko ndani, nina uhakika jengo hili na kwa namna mkandarasi alivyotuahidi litakamilika kwa wakati. Nataka niwaambie tu Watanzania, hizi ni fedha zetu ambazo sasa tunawekeza kujenga ili kuondoa adha tulikuwa tunaipata, iwe ni kwenye usafiri, iwe ni kwenye matibabu, sekta ya afya, lakini pia na huduma kama hizi. Nataka nizungumze pia na mkurugenzi wa reli, baada ya kuwa eneo la kuhifadhia ng'ombe na kushushia ng'ombe litakuwa huko, na tunajua mifugo mingi inakuja kwa njia mbalimbali, kwa malori, reli. Atutengenezee njia ya reli kutuletea hapa, ili ng'ombe wanatoka kule kanda ya ziwa waje na njia ya reli, waje kushushwa hapa moja kwa moja. Wanatoka Mwanza kipanda hapa wanashuka moja kwa moja Vingunguti. Kwa tunataka hilo lifanyike, baada ya kushusha tena huko ng'ombe waanze kukimbizana wananchi huko pembeni. Tutaki tena hiyo adha itokee. Jambo hilo linawezekana, na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa kama nilikwambia, tutamuita mkurugenzi atuandalie kilomita moja mbili ili ingie huku mpaka kwenye yadi yetu. Kwa hiyo muhimu sasa wananchi jirani mjue kwamba mmeandaliwa mradi mzuri, na mradi huu utatengeneza pia fursa nyingi kwa majirani. Uuzaji wa chakula utakuwa hapa, na ni vizuri sasa mkurugenzi na timu yako chini ya usimamizi wa mkuu wa wilaya, takapokamilika hili, mtengeneze mazingira ya wenyeji kuwa sehemu ya walaji wa faida itakayotokana hapa.